Mheshimiwa Waziri, mimi sina mengi. Kwa niaba ya wafugaji wachache walioko hapa, ninakumbuka baada ya kurudi kutoka Simiyu tarehe 24 ya wiki iliyopita mwezi wa sita, tulifanya kikao kwenye ukumbi huu huu na baadhi ya malaigwanani. Nilielezea sana chanjo hiyo, niliwaomba sana malaigwanani tutoe elimu kwa wafugaji wenzetu, na tumekwisha fanya kwa kiasi fulani. Lakini hata hivyo nilimpigia mheshimiwa mbunge aliyetuwezesha kwenda kuhudhuria kwenye kikao, na akaniahidi kwamba muda si mrefu, kama si wiki hii ni wiki ijayo, ataitisha viongozi wa malaigwanani hapa na baadhi ya viongozi tuje tutoe utaratibu wa kwenda kuelimisha kwa ajili ya kufanikisha chanjo hiyo. Nilifika tu, nikafika halmashauri hii, nikaripoti kwa mkurugenzi kumweleza. Nikaenda kwa huyu bwana mifugo, nikawauliza mpango wenu ni nini kuhusu chanjo hii? Akaniambia, akanipeleka akanifungulia friji, nikakuta ilikuwepo dozi 205,000 kwa ajili ya mifugo. Ya mbuzi ilikuwa haijafika, tuliahidiwa dozi 500,000. Niliona hereni pale. Kwa hiyo na mimi sikuja kukaa, nilikuja nikawatembelea wenzangu wale ambao serikali imeweka hapa kwa ajili ya kuhudumia wafugaji. Mheshimiwa Waziri, ninajua imebaki muda mfupi wa ninyi kwenda tena kwenye kinyang'anyiro. Na mimi kwa kweli kama alivyosema Liakole, ni mwombe Mwenyezi Mungu akukurudishe, na ikiwezekana Mama Samia ambaye mimi najua atarudi kwa 100% aendelee kubeba wizara hii ya mifugo, kwa sababu tumeona mengi na mazuri. Mbunge wetu tuna hakika kama ambavyo amefanya kazi vizuri, kutuwakilisha vizuri, atarudi atakuwa waziri kamili. Mheshimiwa Waziri, mimi naomba tu niombe jambo moja kwa niaba ya wafugaji. Ninakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na hoja ilipelekwa bungeni kwamba maeneo ya wafugaji baadhi yafanywe kuwa mapori ya akiba, game reserve, ikiwepo katika wilaya ya Longido. Ninamshukuru sana Mama Samia, alimtuma waziri ya TAMISEMI, alikuja akakanusha akasema kwamba maeneo ya wafugaji yatabaki kuwa salama. Mimi nilikuwa naomba kwa kuwa tuliona iliingia bungeni kwa maandishi, kwa kipindi kilichobaki, Mheshimiwa Waziri, nikuombe tu ingiza kwa maandishi ifutwe, tuone kwamba sasa yale maandishi yaliyokuwepo yaliyopendekeza maeneo ya wafugaji kufanya mapori ya akiba, na kuomba kwa muda uliobaki, kwa sababu uwezo unao na unaopenda sana wafugaji. Mama Samia anawapenda wafugaji, peleka tu, hata kama muda umeisha wa vikao, nikae mezani, mkirudi wabunge wakute hiyo hoja uliopeleka kwamba ile hoja ya kuanzisha maeneo ya mapori ya akiba kwenye maeneo ya wafugaji sasa tunafuta rasmi, yaendelee kuwa mapori ya wafugaji kwa ajili ya nyanda za malisho kuwa salama. Mheshimiwa Waziri, amezungumza sana Mheshimiwa mbunge hapa kuhusu huduma ya mifugo. Swala la maji kwa mifugo yetu ni nzuri, lakini bado kuna maeneo yenye changamoto. Ninakumbuka kuna mabwawa ambayo yalikuwa yanatoa huduma sana kwa mifugo kwa kipindi chote cha mwaka. Mfano bwawa la Lisingeta kule Ngarenebo, udongo umefukia sana. Nakumbuka bwawa mwingine ambao huko Kimokowa hapa Mheshimiwa Waziri akiwa kabla hajawa waziri alifufua. Hilo la Lisingeta ni bwawa ambalo kwa kweli limetoa huduma sana kwa kipindi kirefu chote cha mwaka, maji yalikuwa ishi. Lakini kwa sasa hapa tunapozungumza hakuna maji, limejaa udongo. Hiyo nimetoa mfano tu. Haya mabwawa yafufuliwe, yakarabatiwe, wafugaji waendelee kuondokana na changamoto ya maji. Ninajua maeneo ya Longido Samia ameondoa changamoto kwa kuleta maji kutoka Mto Simba. Huo mradi uendelee kuboreshwa, wafugaji wasiendelee kuwa na shida ya maji. Mheshimiwa Waziri, hayo tu mimi nimependa kusema, lakini kwa ahidi mbele yako na mbele ya mkuu wa wilaya, na naomba nikwambie, napelekeni salamu kwa Mama Samia. Nashukuru mkeko uliopita juzi nilishtuka, kaja ataondolewa kwa safari hii, hata kama kuna madisi imetuletea kwa miaka yote. Na mimi ni mzoefu wa wilaya hii, ni mwenyekiti mstaafu wa chama wilaya, ni mwenyekiti mstaafu wa halmashauri. Halmashauri hii inajengwa, mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri, mimi ndio nilisimamia. Na hizo 100% au 98 Mwaka 2020 ya uchaguzi wa CCM, Magufuli kupita kwa asilimia kubwa na Kiruswa. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa chama. Madiwani wote waliopita bila kupingwa 18, mimi nilikuwa mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo mimi naomba nikuombe waziri, hayo niliyokuomba naomba nikuombe, lakini nikuahidi kwamba chanjo hii tutatoa elimu kwa wafugaji, tushiriki kwa 100%, tuwe mfano katika maeneo ya mkoa huu wa Arusha. Naomba tu niwaombe wataalamu wa mifugo, tusaidiane, tuwasiliane, tukaribishane, tufanye kazi. Ninyi mmeletwa na serikali, mnalipwa mshahara kwa ajili ya kuwahudumia wafugaji. Na sisi hivi vichoo vidogo vidogo kama mwenyekiti wa chama cha wafugaji wilaya, mtukaribishe, tuwasiliane kama ambavyo na sisi tunakuja kuwafuata kila siku ofisini ili tufanikishe huduma bora kwa mifugo yetu. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa DC, nawashukuruni sana, tuko pamoja.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.